Karibu tena katika mwendelezo wa simulizi yetu tamu na yenye kusisimua. Simulizi hii imeandaliwa na Mnyonge Wakchuu na kusimuliwa nami Susan Timothy. Chomeka Yote sehemu ya 10. Tujikumbushe tulipoishia sehemu ya 9. Swaumu alitoka kuelekea nyumbani kwake, alimwacha Aisha akiwa anaweka mazingira yake sawa ili jioni waweze kuelekea kwa mganga wa kienyeji ili aweze kutetea mahusiano yake. Tuendelee. Jua linapozama ni muda sahihi wa kila mtu sasa kuanza kufikiria safari ya kurejea nyumbani. Aisha alijiweka sawa kuelekea kwa Swaumu. Dada Swaumu, hodi. Aisha alibisha hodi. Pita, ingia tu, sukuma mlango upo wazi, alijibu Swaumu. Aisha aliingia ndani na kujiegesha katika kiti. Swaumu alitoka kuelekea chooni. Baada ya muda alirudi na kujiandaa ili waweze kutoka kuelekea kwa mganga. Baada ya muda kadhaa, Swaumu pamoja na Aisha walitoka kuelekea kwa mganga. Dada, unaamini kabisa tunaweza kufanikiwa huku? Swaumu alimuuliza Aisha. Uhakika kabisa dada, niamini, alijibu huku akitabasamu. Saa 2 usiku walishuka kituo ambacho wanapaswa kuelekea huko kwa mganga. Walisimama kwa takribani masaa 2 kusubiri usafiri wa bodaboda uwapeleke, lakini ilishindikana. Dada, saa 4 hii tutafanikiwa kweli kufika? Swaumu aliuliza kwa uoga. Tusubiri dada kidogo, tutafika tu. Aliweka dira lake sawa na kukaa chini. Haikuchukua muda, alitokea mzee aliyekuwa na baiskeli. Alifika na kusimama pale walipo kina Swaumu. Habari zenu kina mama, alitoa salamu yule babu. Nzuri baba, shikamoo, walijibu Aisha na Swaumu. Marhaba, mbona muda umekwenda sana na mpo hapa? Baba aliuliza. Hapana baba, Swaumu alijibu huku akiweweseka. Kabla kumaliza, Aisha alidakia. Wewe hii baba, sisi tulikuwa tunasubiri usafiri tuelekee kijiji cha Mwendauchi, ila tumekaa kwa muda mrefu sasa, hakuna matumaini ya usafiri kutokea, alijibu Aisha. Oh, taratibu za kule unazifahamu lakini? Aliuliza yule babu. Ndiyo baba, tunazijua, alijibu Aisha. Sawa, nami naelekea huko, ila nitawaacha kidogo kwa nyuma, kama kijiji kimoja hivi. Alianza kusukuma baiskeli yake na kuelekea kijiji cha Mwendauchi. Sawa, Aisha na Swaumu waliinuka kumfuata yule baba. Swaumu alionekana kuwa ni mtu mwenye wasiwasi sana, hasa kwa ile safari. Hakuwahi kufikiria kama anaweza kuelekea sehemu kama hizo kwa sababu ya mahusiano tu. Wewe Aisha, usalama wetu kutoka kwenye hicho kijiji kuelekea huko kwa mganga itakuwaje? Swaumu alimnongoneza Aisha. Kabla ya Aisha kujibu, alisikika yule mzee akijibu. Usalama ni wa kutosha, maana mkifika hapo mji umechangamka kidogo. Hata huyo mganga mnayemfuata yupo karibu tu hapo, alijibu yule babu. Suala hili lilizidi kumpa wasiwasi kidogo Swaumu, hasa yule mzee alipodakia kujibu suala ambalo walizungumza kwa magendo. Aisha alikaa kimya pasipo kujibu chochote. Walitembea yapata masaa 2 njiani. Mbele kidogo yule mzee aliwaacha na kuelekea kijijini kwake. Walimshukuru na kuelekea mbele kidogo mwa kijiji cha Mwendauchi. Yapata saa 6 Swaumu na Aisha walifika katika hicho kijiji. Kilingeni kulikuwa na wagonjwa wengi sana ambao walikuwa wamewekwa kambi ili kuweza kupata matibabu. Walifika na kuingia ndani katika kilinge halisi cha mganga. Swaumu alijaribu kueleza shida zake ambazo zinamsumbua katika mahusiano, huku akiomba msaada juu ya yale yanayomsumbua kutoka kwa Glory. Swaumu aliomba sana aweze kummiliki Juma, awe naye kwa siku zote katika maisha yake. Mbali na kuwa na wagonjwa wengi ambao Aisha alizidi kuwatazama na kuendelea kumtia wasiwasi juu ya wagonjwa hao. Baada ya muda kidogo, Swaumu alitoka akiwa pamoja na yule mganga. Swaumu aliyekuwa amevalia shuka jekundu begani pasipokuwa na kitu ndani, huku maumbile yake yaliyotikisika akiwa mbele na mganga kumfuata nyuma.
Aisha aliambiwa tu asubiri, baada ya muda watakuwa wamerudi, anatakiwa kuosha nyota yake. Walikata mapori kidogo kutokea pale walipofikia. Walienda sehemu ambayo ilikuwa na mtiririko wa maji kutoka mapangoni yaliyotengeneza sauti fulani hivi zisizoeleweka. Hofu ilizidi kutanda kwa Swaumu, hasa akifikiria sehemu ambayo wapo pamoja na ule usiku ndo ulizidi kumpa wasiwasi zaidi. Tumefika, unachotakiwa kufanya ni kuchukua ile ngata kisha uelekee pale kwenye yale maji, uteke na kujimwagia, kisha utarejea hapa tumalize dawa, alizungumza mganga. Sawa, nimekuelewa, alijibu Swaumu. Ilo shuka unatakiwa uvue na uliweke pale kwenye mti. Mganga alizidi kutoa maelekezo. Nitoe tena hii nguo, alijibu Swaumu huku akiwa na wasiwasi. Ndiyo, alisisitiza mganga. Sawa. Swaumu alipiga hatua kadhaa kuelekea kwenye maporomoko ya maji yaliyotiririka kutokea mapangoni. Alitoa nguo na kubaki mtupu. Alifika na kujimwagia kopo tatu za kata. Kisha alirejea taratibu kwa mganga ili aweze kukamilisha ile dawa. Alifika na kusimama mbele ya mganga. Swaumu aliamuriwa ageuke kule alipotoka. Mganga alikaa nyuma ya Swaumu kisha akatoa maelekezo juu ya dawa kwa Swaumu. Dawa yako inabidi tukamilishe usiku huu, na nyota yako inaonyesha kuwa unahitaji upendo zaidi na kuona mwanaume mwenye pesa katika maisha yako, alisema mganga. Ndiyo, alitikisa kichwa Swaumu. Mganga alichukua wembe kisha alimwamuru Swaumu akae chini katika jiwe karibu yake. Kisha akamchanja kwa nyuma kidogo alipopaka dawa, kisha akaelekea kwa mbele kwa Swaumu. Akamchanja katikati ya maziwa, kisha akachukua dawa kwa ulimi wake na kumpaka ile sehemu. Mwili wa Swaumu ulisisimka kidogo baada ya kufanyiwa jambo kama hilo. Mganga aliweka kikopo cha dawa pembeni pamoja na wembe, kisha aliendelea taratibu kushuka na ulimi wake huku akizungumza maneno ambayo Swaumu alishindwa kuyaelewa kwa muda huo. Mganga taratibu alishuka mpaka karibu na tumbo la Swaumu. Alipitisha ulimi kitovuni huku akimtazama Swaumu. Swaumu aliyehisi hisia kali kwa kitendo alichokuwa akikifanya mganga, aliishiwa nguvu kabisa na kubaki akizungumza tu lugha za kimahaba. Mganga alishika mapaja ya Swaumu na kuyachanua, kisha alipitisha ulimi wake katika sehemu za siri huku akisugua sugua ulimi. Swaumu alimshika kichwa mganga huku akimpeleka katika ile sehemu huku akipiga kelele. Oh, mganga, dawa inaingia. Oh, usitoi, ingiza dawa vizuri. Swaumu aliyekuwa akikatika kwa utamu wa kulambwa na mganga. Ah, mizimu inasema hii ndiyo komesha matatizo yako. Mganga alitoa sauti kama mtu aliyepatwa na mzuka. Alichukua kifuko kidogo sana akampatia Swaumu. Ya nini hii? Swaumu aliuliza huku akirembua macho kwa mahaba. Paka katika sehemu zako za siri pamoja na zangu, kisha tunatakiwa kukutanisha sehemu zetu ili tuweze kuingiza dawa ndani kupitia hizo sehemu, aliongea mganga kwa msisitizo kabisa. Aliweka shuka lake pembeni ambalo alikuwa amelivaa na kubaki mtupu. Swaumu alipaka haraka ile dawa kisha akampaka mganga, kisha taratibu mganga aliingiza uume wake katika sehemu za siri za Swaumu. Swaumu, dawa inaingia, sema tawile, mganga alisisitiza. Tawile, alijibu Swaumu. Sema tawile. Mganga aliingia taratibu kisha akatoa ili kulainisha zile sehemu ili aweze kufanya kazi yake vizuri. Ta ta ta, oh, oh, yeah, Sauti hizi zilimfanya Swaumu ashindwe kabisa kuzungumza neno tawile, hasa mganga alipokuwa akifanya kile kitendo kwa utulivu kabisa.
Kwa hisia alizokuwa akihisi Swaumu, alizidi kuachia mauno mpaka mganga alibaki akilalama tu kwa sauti za mahaba. Haikuchukua muda mganga alikojoa kutokana na kelele za kimahaba kutoka kwa Swaumu. Oh, Swaumu, unajisikiaje? Dawa hiyo ikiingia, kwa sauti za kimahaba kutoka kwa mganga. Inaingia mganga, naisikia, alijibu Swaumu. Mganga alichomoa uume kutoka kwa Swaumu, kisha alikimbilia kule ambapo maji yanateremka. Alijimwagia kisha akarudi kumwinua Swaumu na kumpeleka ile sehemu. Alichukua kata na kumwagia maji, kisha alimwamuru achukue ile shuka avae ili waweze kurejea kule walipotoka. Naomba usijaribu kumweleza yoyote hiki juu ya dawa uliopewa, alizungumza mganga. Sawa mganga, alijibu Swaumu. Tawile, tawile mganga, tawile, alijibu Swaumu. Baada ya muda walifika kilingeni, muda uliokuwa umeyoyoma kidogo. Mganga alimuita Aisha ndani. Vipi nawe biashara yako umefikia wapi? Mganga alimuuliza Aisha. Hivyo hivyo tu mganga. Sawa, sababu leo umeniletea mteja, nitaenda kukufanyia dawa tu kwa ofa, sawa? Sawa mganga, alijibu Aisha. Mganga alimuomba Aisha akabadilisha nguo kisha waelekee kule alipokwenda na Swaumu ili aweze kumfanyia dawa ya kumuosha mwili wake. Je, unahisi mganga atafanikiwa kumuosha Aisha kama Swaumu? Usikose mwendelezo wa simulizi yetu tamu ya Chomeka Yote sehemu ya 11.